Iliyokuwepo hapa, lakini kama unavyoona vile watu wanaendelea kupiga pad. Eh bwana, vipi? Unamzungumziaje Alphonce Mchumiatumbo?
Fight yake ya mwisho tumempiga Idi Bonge. Raundi ya kwanza sekunde ya 30 KO mbaya. Kwa hiyo kitendo kile kinafanya mabondia wengi wamkimbie champion.
Unajua tarehe 30 anapigana na nani mwezi huu?
Ah, hapana, labda ndo mtujuze, lakini
Anapigana na mwamba wa kuitwa Jongo Jongo.
Yaani huyo Jongo Jongo mimi naamini kabisa hawezi kumaliza.
1 2 3 1 2 3 1 2 3. Eh bwana, mambo vipi?
Mambo poa.
Unaitwa nani bwana?
Kwa jina naitwa Henry Lazaro Mgwamwende.
Unaamini Alphonce Mchumiatumbo kwa jinsi anavyofanya anaweza kumpiga Jongo Jongo?
Hiyo ni namba moja hatari sana ambayo sisi tunaijua na tumekuwa nayo na mapambano mengi tumemshuhudia. Nimeshuhudia pambano moja mbaya sana ambayo alichukuliwa mkanda kwa Nazola D. Alikaa kwa KO.
Unaweza kumjua kwa mtaani lakini sio kwenye ring. Kwenye ring anabakia na Jongo Jongo.
Kwenye ringi walio wengi, kama ulijaribu kuangalia pambano moja ambalo lilipigwa tarehe 8 uwanja wa Taifa. Bondia mmoja alikuja na makeke sana, lakini kilichomkuta najua yeye na ndugu yake. Maana alipigwa ngumi moja mbaya sana. Ukisikia Mchumiatumbo, maana yake ni ngumi ambayo ya kiwango cha mwisho mtu hawezi kuendelea.
Toru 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 mnyama. Mambo vipi Toru?
Shwari, vipi hali?
Oh, inakuwaje?
Shwari kabisa.
Umemwona?
Jembe langu, jembe letu, double kibini.
Unamjua anayepigana naye tarehe 30? Unamjua anayepigana naye tarehe 30?
Atakaa.
Nani atakaa sasa, huyu au atakaa Jongo?
Atakaa huyu anayecheza naye.
Anacheza naye kwa maana Jongo.
Mashine hiyo, wewe mwenyewe unaona nadhani. Mashine hiyo.
Ah, kweli bwana.
Lazima akae mwanangu, lazima akae.
Kwa nini unasema lazima akae? Kwa nini unasema Mchumiatumbo lazima amkalishe mtu?
Yaani tunaamini kwanza hata dakika moja yenyewe inaweza kawa asimalize.
Kwa hivi unaamini Mchumiatumbo anaweza hata dakika moja asimalize? Mjomba vipi?
Ah, poa kabisa.
Mambo yanakuwa?
Ah, safi kabisa.
Bwana, Mchumiatumbo anapigana tarehe 30 kwenye UsikuWaVitasa. Unaamini kwa hivi jinsi anavyofanya anaweza kumpiga Jongo Jongo kutoka Morogoro?
Anaweza kumpiga Jongo Jongo kutoka Morogoro.
Kwa nini?
Sababu mazoezi yake makali.
Mazoezi yake?
Makali sana.
Mazoezi yake makali. Mjomba njoo bwana, mbona nikimbia bwana?
Niambie ndugu yangu.
Uko vizuri? Uko vizuri?
Sasa hivi ashikiki. Mimi nasema inarudi kama zamani.
Inarudi kama?
Kama zamani. Mimi mwenyewe ni mchezaji.
Ah bwana, bwana, bwana. Hebu nioneshe kidogo bwana. Nioneshe kidogo, nioneshe kidogo. Ah, yani chukua mtu hapo muoneshe kidogo. Basi, uko vizuri. Uko mambo yanarudi kama Mambo yanarudi kama zamani.
zamani. Ndio nakwambia.
Mambo yanarudi Mambo yanarudi kama zamani.
kama zamani.
Ehe. Babu kubwa, mwalimu vipi?
Ah, safi safi safi.
Mambo yakoje?
Kama kawaida.
Umemwandaje Alphonce Mchumiatumbo kwenda kwenye tarehe 30?
Kwanza napenda kumshukuru bondia alijitokeza sana Mchumiatumbo. Kwa sababu tulikuwa tunafanya kazi ya ziada, kazi ya bure, tulikuwa tupate opponent.
Kwa nini?
Shukuru kwa sababu alikuwa anamkimbia, anamkimbia, anamkimbia.
Mwalimu, watu wengi wanadai ticha kwamba Alphonce ndio alikuwa anakimbia watu, ndio maana akawaonekani ulingoni.
Hapana, sio kweli, sio kweli. Alphonce amepiga mabondia wote wazito juu Tanzania wote. Huyu alikuja ndio mpya.
Acha tumsikilize bondia, tutarudi kwako. Champion!
Yega.
Inakuwaje?
Show show.
Mambo vipi?
Kazi kazi. Yaani hata kama pambano lilikuwa linachezwa leo, manake ingekuwa ni moja kwa moja tunamaliza biashara.
Uko vizuri? Uko vizuri? Kweli?
Gusa.
Bwana, Jongo Jongo. Jongo Jongo. Unamsikia Alphonce? Unamsikia Mchumiatumbo?
Kwa Simba mkubwa kabisa anayetoka.